Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuungurume sote hapa, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa mwamba kweli kweli kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Muhindi huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hayuko peke yake, niko naye mwingine mgeni mwalikwa John Mangia, mwamba kweli kweli huyo pia miongoni mwa watu wachache ambao wanaipenda mno klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Gaborone dhidi ya Simba ndiko ambacho kimetuweka nyakati hizi. Utakwenda kusikia mtazamo tofauti tofauti wa wanachama wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikwambie tu ya kwamba nguvu kubwa tunaipata kutokea pale Helabet. Endelea pia kuiamini, endelea pia kuweka mikeka yako kupitia kampuni nzuri kweli kweli hiyo ili uendelee kunufaika. Lakini nikwambie tu ya kwamba una nafasi pia kupata bonus mpaka shilingi 300,000 ya Kitanzania unapoamua kujiunga na kampuni hiyo ya Helabet. Muhindi, uko vizuri?
Poa ndugu yangu
Jina la Muhindi limetrend kuliko jina lako kabisa.
sana,
Lakini cha kufurahisha zaidi nimepata taarifa za kiuchunguzi niseme kwamba wewe bwana umekulia, umeishi na umekaa mno nyumbani kwetu Morogoro, mji kasoro bahari.
ndio. Sana sana, ndio kwangu ndugu yangu, ndio nilikosomea na biashara zangu ziko pia pale, na umeniambia wewe pia Mluguru mwenzangu, kwa hiyo au sindile.
Nikamwambia bwana huyu ndo alikosomea kule Morogoro. Ya mimi Mluguru ano gaimane gwegwe.
Za
Sawa ndugu yangu,
Bwana
kulamka,
kula amka.
nilamka.
za kuamka.
Bwana, Morogoro ndio sehemu pekee ambayo na tuna Wahindi pia. Wewe ambaye mikoa mingine kupata muhindi kwenye asili ya kutokea Morogoro ni ngumu, ila sisi Waluguru, huyu Mluguru mwenzangu rangi sikutishi, na mimi pia nina rangi ila ijaja kama ya yeye. Kwa
Tumekula sana ndizi za mlimani pale ndugu yangu, hawa hawazipati hapo.
hawezi kuelewa, hawezi kuelewa mambo ya ndizi magimbi nini, hawezi kuelewa.
Eh, sawa kabisa.
Bwana Ukae, mimi nashukuru sana kwanza kukutana na mtu ambaye tunatoka sehemu moja kabisa kabisa, ni jambo kubwa hili, na sisi ni ndugu bwana.
Na mimi nimefurahi pia sana sana,
Sisi ni ndugu kwa kuwa tunatoka sehemu moja na tuna asili moja, sisi sote ni Waluguru.
ndio.
Mangia, uko vizuri?
Yuko vizuri.
Mangia, wewe mtu wa wapi wewe? Maana kama vile unaona tunakutenga eh?
Mimi Kilimanjaro, Kiluguru na kijua Kiluguru.
Kiluguru nakijua.
Sababu nikaa sana Dar es Salaam na Waluguru. Kwa lugha tatu hazinisumbui mimi.
Na uzuri sisi Waluguru bwana huwa tunajazana. Yaani kila mkoa si tupo. Na kama sehemu kuna vibonde bonde ndo tunapenda kukaa.
Alafu mwandishi, unajua Waluguru wana asili moja, ubishi.
Kabisa.
Yaani yuko radhi atabishana mpaka asubuhi.
Mpaka kesho.
Ndio asili yenu.
Na ukisikia neno mwe, hapo hata kama alikwambia akubali, akishaongeza na mwe, shughuli ipo.
Yaani ashindwi, ashindwi.
Bwana sawa. Sasa yeah.
Ndio maana hata sisi hiyo tunampigia kelele mwenyekiti wa wanachama, hatutashindwa.
Na nimejua kwa nini wewe umekuwa mbishi kwenye hili. Kumbe kwa kuwa unatokea Morogoro.
Sana mpaka kieleweke, mpaka kieleweke.
Kwa kuwa unatokea Morogoro. Bwana sawa, ni utani huo na mambo kadha wa kadha tunazungumza kuelekea kwenye gemu ya Gaborone dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kinakwenda kupigwa kule kule Botswana. Taarifa zinaeleza ya kwamba Simba wamesafiri na Simba wako kamili gado na Simba wako tayari kwa ajili ya mchezo huo na inapokuja swala la kimataifa Simba hawataki kucheka na yoyote yule, na wenyewe wanasema ukicheka na kima bwana utavuna mabua. Msimu huu wamejipanga kweli kweli klabu ya kimataifa, na tunaposema klabu ya kimataifa hapa nchini Tanzania, bila shida wala shaka lazima izungumzie klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ndio wametutoa matongotongo kwenye macho yetu na kuona kwamba tunaweza kwenye mpira wa Afrika. Unabisha ulikuwepo? Tuanzie kwako. Simba hii kuelekea kwenye huu mchezo, unaona ni mchezo wa aina gani ukitazama timu yako na ukitazama namna ambavyo maandalizi yalivyo mpaka sasa hivi kama mwanachama wa klabu ya Simba?
Unajua mwandishi, kwanza nikupe wasifu wa Simba kimataifa.
Kabisa, karibu.
Simba ni klabu ya tano bora katika bara la Afrika.
Very sure.
Simba ina washabiki bora katika Afrika na tuzo tumepewa, na Simba ndo imepandisha thamani ya ligi ya Tanzania.
Kabisa, na tuzo umepewa. Kabisa. Very sure.
Kama Simba ikisema sasa hivi tunajitoa, yani itaenda kwenye nafasi ya 100 au 200.
Ndio.
Ligi yetu.
Ligi yetu. Ligi yetu thamani yake ni Simba.
Okay.
Kwa hiyo katika Afrika na kwa dunia kwa ujumla, Simba inafahamika.
Ndio. Very sure.
Unajua mwandishi, tunaposafiri nje ya nchi, unapotaja Simba wanaliona ni dude moja kubwa sana.
Yeah. Ndio. Yeah. Kabisa.
Yaani Simba ni kubwa kuliko bahari. Simba ni kubwa kuliko Bahari.
bahari. Ndio.
Kwa hiyo sisi ni klabu inaheshimika sana na tunajivunia kuwa wanachama na washabiki wa Simba Ndio mwandishi.
wa Simba Sports Club. Kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Gaborone, nini ambacho unakiona? Mnyama anapata ushindi ama kule mtakwenda labda kupata ama kuitafuta sare, kisha Benjamin Mkapa ije kuamua?
Unajua mwandishi, tukiongelea performance ya Simba kimataifa, tuko excellent, tuko superb Hamna timu Tanzania ina perform, inaleta matokeo kwa taifa.
Ndio. kabisa. Yes.
Unajua hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anaposikia taifa lake linawakilishwa na klabu ya Simba, anajua tuko vizuri.
Ndio. Na mnyama, ndio.
Anajua kwamba watamletea heshima Na ndio zetu.
Kabisa.
Na hao ambao wengine kama nyuma mwiko wajifunze kwetu. Wajifunze Kwetu.
Wajifunze kwenu.
Hapo kwa ndani hizi figisu zao, hizi kudhamini timu 8.
Na nyinyi mmeanza, nasikia mshaanza na Coastal Union.
Sasa mwandishi, tufanyeje? Maana wao TFF sisi tulipigia sana kelele.
Mmeanza bwana.
Lakini hawajatuelewa. Kwa hiyo sisi pia sasa tukaingia, tumeamua kuingiza mkono.
Na nyinyi mshaanza Mshaanza kuchukua baadhi ya timu.
Ndio maana Mambo yaende.
Mambo yanakwenda.
Maana bila hivyo tusingetoboa.
Huu ndio ubaya ubwela.
Huyu ndio ubaya ubwela season 2. Umeona bwana?
Ubaya ubwela season 2.
season 2. Sasa mwandishi, tunazungumzia masuala ya kimataifa.
Yes.
Kwamba tuna imani na benchi letu la ufundi Tuna imani na wachezaji tuliowasajili wataipigania Simba yao.
kabisa. Ndio. Sawa, turudi kwako John Mangia mzee wangu. Mwamba kweli kweli wewe, mwanachama nguli kweli kweli na mwanachama mtata ndani ya klabu ya Wekundu ya Msimbazi Simba, kuelekea mchezo wenu dhidi ya Gaborone. Nini hasa ambacho unakiona na unahisi Simba atavuka hatua hii na kwenda hatua inayofuata baada ya kupiga tathmini fupi ya zile sajili mpya na namna ambavyo kocha Fadlu anaziendea mechi hizi za kimataifa?
Naona Simba inavuka.
Okay.
Sababu Florent Ibenge alisemaga Simba usimwangalie kule ligi kuu NBC. Ana mchezo wake kimataifa ligi kuu kimataifa.
Na michezo yake pia Okay.
Kwa hiyo sasa kimataifa Simba ndio nyumbani kwake. Kwa muda ashapiga goli 7, goli 6.
Kabisa.
Simba na historia hiyo. Mwaka 79 goli 5. Comeback imetoka. Na kesho unaona comeback hiyo inarudiwa tena.
Okay.
Rekodi ya Simba. Sababu yeye Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, kuvaa viatu, kupanda ndege. Na historia ya Simba watu wanaifahamu. Kwa timu nyingine sasa hivi hazipo sasa hivi. Kama Mifura Rangers haipo, basi Simba kuifunga, ikaja mwaka 74 sijazaliwa. Alimai kubwa ya Misri. Hapa bila bila kule 1-1 Simba katoka kwenye mikojo ya penalti. Vurugu kubwa sana mechi kubwa, vurugu kubwa sana.
Yeah.
Hizo timu sasa hivi hazipo. Enyimba haisikiki, Oroagine haisikiki. Sababu ya ni Simba. Hata wale Masri shangae usimuone tena. Kaona Zamaleki, Simba alimtoa akiwa bingwa mtetezi, Simba alimvua ubingwa mwaka 2003. Hapa 1-0, kule 1-0 penalti. Marehemu ya Alex Masawe piga msumari wa mwisho, Simba hatua inafuata.
Ndio.
Goli Makaseja. Wachezaji wao mpaka sasa Simba wapo.
Ndio.
Alikufa ni mmoja tu. Christopher Masawe.
Okay.
Kocha Fungo yupo. Emali Gabriel yupo, Batigo.
Ndio.
Shani Rashidi.
Ndio.
Semani Matola yupo, ndio kocha mzee wa Simba. Meneja wa Simba Penicho yupo, Njovu. Wote wachezaji karibu wote wapo. Kasoro mmoja tu. Lakini Simba kimataifa iko vizuri.
Okay.
Bana, Simba kimataifa iko vizuri, ni maneno ya John Mangia huyo, umepata kumsikia namna ambavyo anaendelea kunguruma hapa. Tuko hapa kukujuza, ikumbukwe Simba na kazi moja tu, kuhakikisha kwamba mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na wasio wanachama, lakini pia ni Watanzania wanapata furaha na Simba na ana DNA yake kwenye mashindano hayo ya kimataifa, na tunaamini kwamba Simba akishinda Tanzania imeshinda. Mnyama akipeperusha vyema bendera ya Tanzania, basi Watanzania pia wanafurahia kweli kweli bila shida wala shaka yoyote. Tunamwamini na tulishawahi kumtuma kazi hizo mara nyingi, amefanya vyema, hajawahi kutuangusha. Mwamba kweli kweli. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mafarao pale katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kariakoo. Mambo ni mazito kweli kweli. Mangia, kabla sijarejea hapa kwa muhindi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nataka pia utuambie namna ambavyo kikosi chako kwa sasa hivi jinsi kilivyo. Unafikiri jeuri hasa inatokana na nini? Kwa sababu pia kuna maneno maneno yanaweza kuzungumzwa na baadhi pia ya mashabiki kama sio wanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakisema ya kwamba kocha Fadlu hatoshi ndani ya timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii hali kwamba wanajua wanaelekea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa.
Hao hawajui football. Au kwa matakwa yao wanazungumza. Hakika mtu anajua football. Sababu kaingia msimu wa kwanza kaikuta Simba ina hali mbaya, wachezaji karibu 14 Simba wote walioacha, wakina Chama, Inonga, nani wengi sana, wakaingiza igizo jipya na benchi la ufundi jumla watu 17 wao wakapigania Simba wakaingia fainali.
Ndio. Yes.
Kocha nani? Fadlu Davids. Pisha nafasi ya pili, kocha huyo huyo ilikuwa msimu huu tusiwe naye.
Yeah.
Tajiri wetu kapambana sana nje na ndani ili kumbakisha. Sasa ushangae kufungwa na dabi. Dabi inafungwa nje ya uwanja tu, Simba na Yanga ni dabi nje ya uwanja tu. Lakini Simba kaonyesha mpira mkubwa.
Ndio.
Kama mtu aliangalia mwenye macho aambii kuona. Wachezaji wapya wote Simba walicheza kiwango kikubwa sana. Nabi Kamara kacheza kwenye pati yake.
Okay.
Neo Maema kaingia substitution kafanya vizuri. Lucian kafanya vizuri sana. Sentafu beki bora sana. Hajawahi kupata beki bora. Sisi tunawamisi sana Poasa, Vita Costa,
Yeah. Vista Costa Jumba.
nani Amri Said Stam ndo tunampata yule beki katili mwenye akili kubwa sana.
Ndio.
Daraja kuu. Haistahili kucheza Tanzania hii. Ilikuwa acheze Manchester au Uingereza au Real Madrid au Barcelona au PSG.
Okay. Ndio.
Lakini Mungu Sasumani kaja Simba na kaonesha Anthony Muligo, tunaona kazi yake.
Ndio.
Hassan Kante unaona katolewa akaingia nani namba 6, namba 8 kaja kucheza Nabi Kamara.
Yeah.
Baada kutoka Elia Mpanzu akaingia Anthony Muligo kucheza fullback namba 3. Pengo la Hussein hakuna. Pengo la Ngoma hakuna, imezibwa. Hassan Kante, sasa Mungu akupe nini? Wape maua, usajili bora sana kasajili Fadlu Davids kusemea usajili bora na ukiona tajiri na uongozi wa Simba. Lakini ukija kulaumu kocha aondoke, sio mtu wa football.
Yeah. Okay.
Sio mtu wa football, wewe mtu wa football. Yeye ni dabi, tufungwa ndio.
Ndio.
Tuangalie timu yetu mechi ya Jumamosi. Tutapata matokeo. Then mwalimu alikawa ni mwalimu akishinda kufikisha Simba hatua ya makundi, basi tumtafakari akifikisha kama Kajana akifikisha finali.
Yeah.
Alisema anatengeneza timu Mungu Sasumani, timu ikaunganika mpaka finali.
Yeah.
Finali haina mwenyewe, bingwa ni mmoja. Mungu akupe nini? Tumpe heshima yake Fadlu Davids. Tumpe heshima yake.
Sawa.
Yeah.
Tumpe heshima yake Fadlu Davids, tumpe maua yake Fadlu Davids na usajili bora ambao umefanyika. Narejea kwako kuelekea kwenye huu mchezo. Baada ya kutazama kikosi chako.
Ndio.
Unafikiri nyota gani wewe kama mwanachama wa Simba wanaweza wakawa mashujaa na wakaivusha Simba kwenye hii hatua? Wakitazama wanaona yes, ligi ndio kwanza imeanza, lakini pia mashindano kadha wa kadha yameanza, lakini hawa wako kwenye moto kweli kweli, japo watatu.
Unajua mwandishi, nisiwataja watatu, niwe mkweli kwamba timu nzima ya Simba ni nzuri, usajili uliofanywa ni wa makini na umefanywa na Fadlu Davids mwenyewe matakwa yake pamoja na mwekezaji.
Yes. Ni mzuri. Kabisa, kabisa. Very sure.
Kwa hiyo tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi la ufundi na kwa wachezaji kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Mimi nachoomba tu na nawasihi sana washabiki na wanachama wa Simba tusikate moyo kwa vile tumefungwa na utopolo, tujitokezee kuishangilia timu yetu pindi inapocheza uwanja wa nyumbani.
Yeah. Yeah. Okay.
Tuwape morali, sisi Simba ni yetu wote.
Na mzee wa Simiyu pia namwomba awe tu anakuja hapo kuishangilia timu yake, asikate tamaa.
Okay.
Najua amepoteza gharama kubwa kuja mpaka hapo lakini tunamwomba pia ndugu yetu huyu kwamba aendelee kuwa na Simba yetu, kwa sababu sisi tuna mapenzi ya dhati na klabu yetu.
kabisa,
Tuwape morali wachezaji na benchi la ufundi, tufanye vizuri kimataifa.
Kabisa. Bwana, mimi niwashukuru sana wanachama nguli kweli kweli wa klabu ya Simba, lakini nyote mmezungumza kuiombea dua, lakini nyote mmezungumza kwamba ushindi lazima, na ulianza kwa kuelezea namna ambavyo Simba huwa haicheki na yoyote kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Bwana, mimi naitwa Cisco, sina la ziada, nikwambie tu ya kwamba endelea kutumia Bati Quality kwa sababu hawa ni mabingwa kuzalisha bati nzuri bora na bomba kweli kweli. Unapatikana kupitia nambari ya simu ambayo itapita hapo chini, wapigie sasa na upate bati yako nzuri ili uwezeke nyumba yako uishi kijanja. Misumari na usafiri bure. Bati inapatikana kiwandani kuanzia shilingi 22,000 tu. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5 MC.